Ndugu mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa vipindi vyangu, leo nakuletea kisa cha ndege iliyopotea na kisha kupatikana baada ya miaka 37. Vyombo vya usalama vya nchini Marekani vinakutana na mkasa ambao unawatoa jasho kweli kweli. Ni baada ya kukutana na mkasa wa kupotea kwa ndege ya abiria dakika chache baada ya kuruka katika uwanja wa ndege wa New York. Ndege hiyo iitwayo Pan American Flight 914 iliyotakiwa kutua katika uwanja wa ndege wa Miami masaa matatu hapo baadaye. Kisa hiki kimewaibua na kuwashangaza sana wanahistoria, huku ikiwacha wakiwa hawana majibu ya kuridhisha. Ni tarehe 2 Julai mwaka 1955 ambapo ndege hiyo ilitakiwa kuruka kutoka uwanjani hapo ikiwa na abiria 57 na wahudumu wa ndege 4 hiyo kuelekea Miami. Safari ilionekana kuwa salama kwa kila aliyetakiwa kuhusika kwa namna moja ama nyingine katika safari hiyo, pamoja kwamba hii haikuwa kweli, maana dakika chache baadaye safari hii iligeuka kuwa majonzi yasiyokuwa na tulizo kabisa. Ndiyo, yasiyokuwa na tulizo. Baada ya dakika chache ndege hiyo kuruka uwanjani hapo, ilipoteza mawasiliano na waongoza ndege katika rada ya uwanja huo. Ilionekana kuwa imepoteza mawasiliano kabisa, haikuonekana tena katika rada hiyo, na hakuna aliyefahamu nini kilitokea mpaka ndege hiyo kupoteza mawasiliano. Sio kwamba tu kulikuwa hakuna viashiria vya ndege hiyo kuanguka mahali fulani ambapo hakuna mawasiliano, lakini pia haikuwa na ishara ya miili ya abiria waliokuwa katika ndege hiyo. Ndipo vyombo vya usalama vya Marekani vilipoanza kufanya uchunguzi yakinifu bila kuambulia chochote kabisa. Ndiyo, mamlaka za usalama hazikuambulia chochote. Ndipo mamlaka za usalama zikahitimisha kwa kusema ndege hiyo kuna uwezekano ilianguka na kwamba abiria wote na wahudumu wa ndege yote hiyo watakuwa wamefariki. Pamoja na hayo, mamlaka zilishindwa kuonesha eneo ambalo wanadhania ndege hiyo ilianguka na kuhitimisha tu kwa kusema kwa kuwa itakuwa ilianguka maeneo fulani kwenye bahari, maana haikuonekana ndege yeyote iliyoanguka nchi kavu. Na hivyo shirika la ndege likawafidia wanafamilia wote wa kila abiria aliyekuwa katika ndege hiyo. Miaka 37 baadaye kikatokea kitu cha ajabu kabisa sana ambacho kilivuta hisia za nchi ya Marekani na hata dunia nzima. Ni Septemba 9 ya mwaka 1992 katika uwanja wa ndege wa Caracas huko nchini Venezuela, kilomita 1800 kutoka Miami. Siku ilianza kama siku njema kwa wafanyakazi wa uwanja huo, hasa kwa waongoza ndege katika uwanja huo. Ghafla kinatokea kitu cha kushangaza sana ambacho kinawacha wakiwa wamepigwa butwa. Mmoja kati ya watu waliochukua nafasi kubwa sana katika kisa chetu cha kupotea na kuonekana kwa ndege hii ni Juan de la Cote, mwongoza ndege wa zamu wa siku hiyo, pamoja na wenzake waliokuwa wakifanya kazi bila kutarajia kitu cha ajabu kutokea kama ilivyotokea, japo wanaishia kushangazwa na tukio hilo adhimu kabisa kuwahi kutokea duniani. Dakika chache kabla ya kutua katika uwanja huo wa ndege, Juan de la Cote alipata taarifa kutoka katika ndege ambayo haionekani kwenye rada. "Tuko wapi tafadhali?" mwongoza ndege aliulizwa na rubani wa ndege hiyo, lakini baadaye rubani huyo anagundua kuwa wameingia katika anga kwa kushitukiza. Pan American Flight 914. Oho, alikuwa ni rubani.